Kikosi chetu kimeingia kambini hii leo majira ya saa 3:30 asubuhi maalum kabisa kwa ajili ya kuanza maandalizi hayo baada ya mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya mtani wetu ambao tulimpelekea moto goli 2-0. Siku iliyofuata kwa maana jana Jumatatu, vijana wakapata muda wa kupumzika. Wamefanya kazi kubwa, kumnyoa mtu sio jambo dogo. Kwa hiyo tukapa muda wa kupumzika, wa relax, wa enjoy, wajiandae kisaikolojia kwa sababu jambo kubwa zaidi lipo tarehe 22. Kwa hiyo jana wakapumzika vijana, na hii leo saa 3:30 asubuhi vijana wote wameingia kambini, na saa 10 kamili jioni tunaanza programu ya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kwa muda mrefu hawajaonekana baadhi ya wachezaji na maswali yamekuwa mengi, yuko wapi, yuko wapi? Kubwa likiulizwa kuhusiana na Sadio Kanouté, hajaonekana tangu mechi ya mwisho ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote ambao amekuwa nje. Hivyo hii leo Sadio Kanouté atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fiti kuendelea na mazoezi, basi hii leo ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania 1 aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi, na hii leo Aishi Manula atawasili kambini, madaktari watamwangalia kesi ya Aishi Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji. Na taarifa rasmi kuhusiana na Aishi Manula itakuja baada ya kuwasili kambini na madaktari kumfanyia vipimo vya awali ili tujiridhishe kwamba anaweza kuendelea kuitumikia Simba kwa wiki hii ama mpaka afanyiwe upasuaji.